Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanaulizana Uchebe kabadili dini,
Uchebe hajabadili dini. Uchebe bado ni ustazi.
mke wake anaitwa Agnes.
Agnes. Sasa unajua katika dini ya Kiislamu mwanamke hana dini. Kwa mwanamke utamfuata mwanaume dini yake. Huenda nani?
Sasa huyu anakuwa ni Mkristo huyu eh.
Mwanamke. Ya mwanamke yeye alikuwa ni Mkristo. Kwa maana yake mwanamke si ndo hana dini kwa mwanaume. Kwa mwanamke ni lazima amfuate dini ya mwanaume.
Kwa maana yake hata wewe kama ni Mkristo ukioa kwa Muislamu na yule mke wako unaweza kumbadilisha dini akawa Mkristo.
Anaweza kumbadilisha akamwambia bana wewe utakuwa wewe ujue, lakini Waislamu waga ni wachache sana wanaokubali.
Okay. Sasa Uchebe bwana akaweza kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram, picha mashallah, anatoka kuswali bwana.
Ya wamependeza bana leo Ijumaa Karimu. Unajua leo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, leo ni siku ya ibada. Unajua
Kwa maana yake hapa Uchebe kaacha mambo ya kuchamba chamba tena.
wale watu ambao wanasema Uchebe ameacha kwenda msikitini sasa hivi. Uchebe sasa hivi sio mtu kwa unajua avai kanzu.
Avai kanzu.
Uchebe amewajibu sasa na anaonekana yuko busy kabisa sasa hivi na kitu chake yani mjini. Unajua bana kumbe unajua bana Uchebe anaenda kushinda hii mechi.
Kwa maana yake hii ni official kabisa.
Yaani vita hii ambayo ilikuwa inaendelea hivi, au Uchebe ndio anaenda kuwa mshindi. Maana naona mashambulizi yamekuwa mengi sana. Yaani Uchebe anampiga matukio pop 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 pop. Yaani mpaka Shilole atasema huyu amenizidia. Kwa sababu jana alifanya hiki, leo kafanya leo msikitini na mke wake. Nini karudi? Kwa maana yake yani yeye mashambulizi anayofanya ni hatari.
Sema sasa nali Uchebe yeye hali bata
Yes, ndo maisha yake hayo ya kawaida. Yule anasema kula bata. Yeye mambo yake ni kama hayo msikitini nini. Asibu inaonyesha imekuwa official kabisa huyu mpenzi wake mpya. Na hataki kuingiliwa na mtu.
na amempeleka tayari msikitini.
Kashampeleka msikitini. Agnes kashabadilika, ameshakuwa mwana Aisha. Mwana Hawa. Kwa kashabadilika sasa hivi. Ndio hivyo, mimi nampa hongera sana. Unajua hapa ndio tunaanza kuona hapa huyu hapa jamaa anapata furaha. Tunaweza tukasema Uchebe asifa atakuwa na furaha kwa sababu inaonekana kabisa yuko happy na mahusiano yake mapya.
Uchebe.
Na unajua mwanzo nilikuwa anachukia labda anaweza kawa anacheki ile kutushtua nini kwa shtua nyongo watu kwa kutetemesha, lakini inaonekana ni mtu kabisa yani kaza kitu kukifanya, ndio maana ameamua kuwa na posti mtandaoni. Yaani aweke wazi na akampeleka msikitini mtoto wa watu.
Na anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutoka kuswali swala ya Ijumaa. Alafu akamtagi pale official Agnes Tanzania.
Okay.
Manake ni mchumba wake huyo bwana.
Mchumbaki yule aliye naye, ametoka kuswali naye msikitini.
Huyu hapa anasema kwamba hadi sasa hivi mechi ni draw, ila Uchebe unashambulia sana, unaweza kuchukua kombe. Wamekuunga mkono bwana kwamba hadi sasa hivi bado mechi, lakini Uchebe mashambulizi yako unaonekana utachukua.
Umenunga mkono bana. Ni draw. Utachukua kombe. Kwa manake nani Uchebe anachokifanya sasa hivi, walikuwa huyu hapa alikuwa anafanya hiki tukio na hapa anafanya tukio. Huyu anafanya tukio, huyu hapa anafanya tukio. Sasa Uchebe anaona kama vile nimesema ameongeza kasi sana, anaenda mbali zaidi.
Kweli msemo wako Uchebe atampiga peto huyu mwanamke.
Anaweza muda sio mrefu unashangaa wanafunga ndoa na wanachana kabisa na mambo kama haya mengine, anaendelea na kazi zake zingine. Kwa mambo tena mtandaoni mnaacha kumuona tena Uchebe, anakuwa yuko serious na ndoa yake, hakuna tena mambo ya kuanza kujibizana si kufanyeje. Kaamua vile, na of course kama tunaposema alichokisema Mwijaku kwamba sometimes vitu vitakuwa vitokee katika maisha ya mwanadamu ili ujifunze. Kwa hiyo yeye yalimtokea yote na akaamua kwenda sehemu nyingine, huenda kwenda anapata furaha zaidi. Unaweza kuanza kujuta kwa nini nilichelewa, ndio usikiaga zile kauli za kwamba kwa nini ulikuwaga wapi? Yaani nimekuwa nimeteseka kwenye mahusiano miaka karibia 10, nateseka na wanaume wananitesa, nateseka na wanawake wananitesa. Kumbe ulikuwepo mwanamke ambaye una upendo wa dhati. Kama unakuwa vile Fredrick Nwama kwamba anamwandikia Zari kwamba sikuwahi kufikiria kama bado kuna wanawake wenye upendo wa dhati kama wewe. Umeona? Hivyo kwa maneno kama yale bana, ukifikia na sifa kama vile, ujue kweli hapo jamaa kazimika kwangu, ananipenda.
Huyu hapa anasema kwamba hamna lolote, huyu dada namfahamu sana, ana mchumba wake ambaye ni kakaangu, amelipwa ili ale bata na Uchebe ili amshtue Shishi, asiwadanganye. Hata huyu dada pia ana mtoto amezaa na kakaangu.
Mji una mambo hapo, huu mji una mambo.
Utasema nini hapo?
Huyo kaja akasema kwamba huyo ni shemeji yake, maana yake si ndio hivyo?
Huyu hapa anakuja kujibiwaje kwamba mwambie kakaako haya sio maigizo tena, maana wenzio wapo rumu sasa hivi.
Hapo sasa kakake naye, yani hapo ni majibu juu ya jibu. Kwa kakako amekubali sasa, kwa sababu kama jana tunakuwa tulimuona yupo wapo room wanapiga story, wanapikula muziki.
Mtoto anashikwa na kubali.
Kwamba mwanamke gani au mwanaume gani ambaye na wewe utakuwa na akili ambayo imelala, utaruhusu mke wangu eti atumike kwenye nani? Kwa nini usitafute mwanamke mwingine tofauti ambaye hajaolewa? Kwa nini aruhusiwe mwanamke? Basi nenda, unamruhusu naye mke wako kabisa, nenda ukafanye hizo nanili, kamfanyeni mnavyofanya, halafu ili kumtetemesha Shishi. Sidhani kama hiyo ipo. Huyo jamaa atakuwa amekosea. Huyo jamaa kama ni kweli basi huyo mwanaume ana moyo sana.
Huyu anasema kwamba mashambulizi kweli kwa Uchebe ni makali sana. Upande wa Shishi beki zinatoa boko.
Kwa muda wote goli inaingia. Tali sana mno.
Kwa kwamba ameshashinda mpaka hapo tayari, cause akakomea hapo. Kwa sababu kwamba jamani, nimecheka kwa sauti hadi Uchebe atanifukuzisha huku. Yaani ninavyocheka, walai. Kwa sababu kwamba kwa kweli anaweza chukua kombe huyu jamaa.
Muda sio mrefu. Mwana Uchebe mashambulizi yake yani hapoi. Yaani Uchebe hataki kuonyesha tukio moja tu. Kwa Shishi akifanya hivi anafanya mara mbili. Anamtetemesha sasa hivi.
DJ Yomi Crazy hapa anasema tajiri Uchebe. Uchebe akaja akasema mzee baba.
Nakucheki bana, nakuona bana.
Uchebe sasa hivi si mwingine,
Yaani sasa hivi ya mambo sio Uchebe ambao tulikuwa tumeshamzoea, Uchebe ambao tulikuwa tumeshamwona mtu wa kawaida sana, sasa hivi kabadilika akawa mtamu.
si yule Uchebe ambaye tulikuwa tunamfahamu. Kabadilika sana. Kabadilika sana Uchebe.
Sana.
Huyu mwingine anasema kwamba ila Shishi alikuwa anakuzeesha tu. Mbona kumbe wewe umeachana naye umekuwa mchwaro. Yaani umekuwa smart kinoma mwenzangu.
Da, unaanza kumsifia. Unaona madada walivyo, asivyo kwamba Shishi alikuwa anamzeesha, alafu asivyo ndio umeonekana umekuwa kasmati, unapendeza nini. Uchebe mbona sura ipo, lakini Shishi anakuambia ni ile sura sasa ya Uchebe achukie. Ile sura ile ya Uchebe achukie, sasa unafikiri mtu atakuwaje? Nikasema watu jamani, sio wanaume tunaonekana waovyo jamani kama tuna pesa.
Tutafute pesa ndugu yangu.
Tutafute pesa, kwa sababu ukiwa na pesa hata kama ukiwa mbaya mbaya, wewe mkaka una sura nzuri na unafana kama Alpha na Omega.
Huyu hapa anasema kwamba ukiamua kuwa wa moto basi kuwa, na ukiamua kuwa baridi basi kuwa. Allah anajua zaidi.
Okay.
Kwa maandiko matakatifu anasema kwamba kama ni wa moto kuwa wa moto, kama ni wa baridi kuwa baridi.
Na sio vuguvugu.
Ukiwa vuguvugu utakutapika.
Mungu atakutapika. Kama unaamua kutenda dhambi, tenda kweli.
Huyu hapa anasema kwamba nachokupendiaga unabadilisha maisha ya mtu katika kuabudu na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Unajua hata Shishi unajua alikuwa sio Muislamu. Lakini ndio hivyo alipofika kwa mtaalamu.
Kumbe Shilole alikuwa sio Muislamu?
Ya, alipofika kwa mtaalamu akawa Muislamu.
Muislamu. Okay.
So unajua mwanamke ana dini.
Kunasema kwamba umheshimu sana Shilole, wewe tena umheshimu na wala huwezi shindana na Shishi baby hata mara moja. Tafuta pesa kwanza mwanaume.
Da. Amheshimu sana aliyemtoa mbali.
Huyu hapa anamwambia kwamba kwa hiyo ulienda na huyo hawala yako. Kuna huyu hapa naona official Agnes mwenyewe amekuja pia kumjibu hapa mume wake huyo kwa kumwekea vimoji fulani vya kushukuru.
Okay. Ya kushukuru.
Unaona, huyu hapa mwingine anasema kwamba umheshimu Shilole na Diamond Platnumz, maana kama hangekuwa Shilole usingejulikana. Mpe heshima yake, kakuosha nongo ndo kapata huyo hawara yako. Jamani, watu mashabiki wa Shilole wana moto.
Mtu ana mama. Jamani, sana sana yani hawataki kupona wenyewe.
Wana moto.
Sana mno.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.